Pole nini?
Mmepoteza mbele ya Wydad Athletic Club.
Pole kwa matokeo sawa, kwa sababu hakuna ambaye alikuwa amepanga kupoteza mechi. After all tumefanya homework yetu vizuri. Nafikiri mmeona tulicho display leo mbele ya timu kama Wydad ambayo possibly tulifikiri kwamba pengine ndio watu ambao tungekutana na wakati mgumu zaidi, lakini wao ndio wamekutana na wakati mgumu mbele yetu. Tumefanya kila kitu, hapana, haijawezekana. Ni wao wamefanya attempt, imewapa goli. Nafikiri mmeona scenario za mechi zenyewe zilivyoenda, mmeona walichokuwa wanafanya waamuzi pia wa mechi. So sisi tumepokea, bado tuko kwenye lane ya kujifunza na tunaamini kwamba tutafika sehemu nzuri zaidi.
Licha ya kujifunza, inawaumiza kwa namna moja ama nyingine.
Inauma kwa sababu ukiwa unacheza vizuri, umefanya kila kitu ambacho kinaonekana kinakupa faida, alafu ile faida uipati, obvious lazima kuna maswali unajiuliza. Lakini kwetu ni improvement kubwa sana kwa timu. Imekuwa na wakati mzuri sana. Wamecheza vizuri. Maniema walikuwa wabovu kweli kweli. Ndio mchezo ambao tunajilaumu sisi kuto kupata ushindi. Lakini mchezo wa leo pia sidhani kama tulikuwa tunastahili kupoteza kwa namna ambavyo tumecheza. Ninyi wenyewe mmeona. Watu wengi wamezungumza na wanasema hawajaiona Azam FC ikicheza kama ambavyo imecheza leo. So wakati mwingine unaweza ukawa unataka kitu lakini hakiji vile ambavyo unataka wewe, kinakuja kwa wakati wake. Possibly mchezo ujao tutafanya vizuri kutokana na experience ambayo tulipata mchezo wa kwanza, experience ambayo tulipata mchezo wa pili. Mchezo wa tatu utakuwa ni mgumu sana na na uhakika itakuwa ni ushindi wetu wa kwanza ambao tunaochukua kwenye hatua ya makundi.
Ni kama mna mpango wa kumng'ang'ania Nairobi kwao na kwenu.
Hapana, kwa sababu hata yeye hana timu mbaya. Nairobi wana timu nzuri sana kama mmeangalia. Wanacheza vizuri, ni uzoefu tu ambao hawana kama sisi, ndio maana na wao wanaadhibiwa. Kwa hiyo kwa sababu tunawezana, tutacheza mechi nzuri dhidi yao. Uzuri ni kwamba inakuja mechi yao alafu inafuata ya kwao tena, ndio tunakuja kujiuliza na Maniema, then mechi ya mwisho tunamaliza na Wydad. Bado kuna mechi nne. Makundi mwalimu anasema hayamaliziki mpaka hayo yamemalizika kabisa, ndio unajua kwamba uko kwenye nafasi gani. So kwangu mimi tumeshaangusha alama 6, tumepoteza mechi mbili, lakini bado kuna nafasi kwenye hizi mechi nne zilizobaki. Ukishinda zote una point 12, ukishinda tatu una point 9, lakini pia inategemea kwamba kwenye msimamo watu wengine wako kwenye hali gani. So vigogo Wydad wameshakunja alama 6. Maana yake wanahitaji angalau alama 4 kwanza ili waanze kupata yale matumaini kwamba we are okay. Na kwenye hizo alama 4 wapo watu ambao watacheza nao ambao sisi pia tunawaombea shari. Kwa hiyo bado iko nafasi kwa Azam FC. Mtupongeze kwa kile ambacho tumekifanya kwa mara ya kwanza kabisa. Hakuna aliyetegemea kwamba mechi na Wydad itakuwa hivi tu, sisi tukawa dominant. Sisi ndio tumecheza mpira wa leo, lakini bahati mbaya ni kwamba hatujapata matokeo ambayo tulikuwa tunataka kuyapata.
Hashim, pengine kucheza katika uwanja wa Complex na hapa kwa Mkapa kuna tofauti?
Hakuna tofauti yoyote kwa sababu ni viwanja vile ambavyo vinafanana eneo la kucheza. Bahati mbaya ni kwamba hatuwezi kuitumia Azam Complex kwa sababu ya nyasi. Nyasi zetu sisi ni pure artificial turf. Hii hapa ni hybrid. Ikiwa hybrid unaweza kucheza kama ambavyo tulienda uwanja wa Stade Mateo kule kwa AS Maniema. Uwanja wao pia ni hybrid. Lakini kama haitoshi, majukwaa yetu kwa viwango ambavyo CAF wameainisha wanataka angalau watu 13,000. Angalau watu 13,000. Kwa hiyo ukiangalia capacity ya Azam Complex na hii ya New Amaan Complex, hii ina qualify kuliko ile ya kwetu. Ndio maana tunacheza mechi zetu hapa. Hakuna tofauti yoyote, ndio maana mmeona wachezaji wetu leo wameenjoy, mali imeguswa, boli imetembea. Yoyote atakaye kuja hapa atatapika cha kwetu alichokuwa nacho hapa.
Tafsiri yake imekaje? Kwa sababu tumeona amepoteza michezo miwili, lakini tunaona bado matumaini mnayo ya kuendelea kufanya vizuri.
Makundi obvious hayajakamilika na bado kuna nafasi, kila mmoja anaweza kusogea mbele. Aliyekuwa na alama 6 leo anaweza akawa wa mwisho kesho, bado ni jambo ambalo linawezekana. Aliyekuwa hana alama leo anaweza akawa na pointi 9 kesho, lolote bado linaweza likatokea, na sisi tunayo imani hiyo. Hatutakuwa na pressure sana kwenye kukamilisha, ila tunataka tufanye vitu vyetu kwa usahihi, tufanye kila kitu vile ambavyo kinatakiwa kufanyika, alafu tuione timu ikiwa inapata mwelekeo mzuri kama ambavyo tulifanya kwenye mchezo wa Maniema, tukaja tukacheza leo na Wydad. Again nasisitiza, hakuna aliyetegemea kwamba mechi itakuwa hivi, imekuwa hivi. Waliotajwa kuwa bora wao wamepata goli moja mbele yetu, sisi tukiwa dominant wa mchezo. Tulio dominate kwao zaidi wakiwa wanatajwa pengine wanaweza kuwa wa pili au watatu kwa ubora kwenye kundi, au tukawa tumelingana nao, walipata magoli mawili kwetu, na ndio maana unaiona timu yetu kidogo imejifunza kutoka kwenye mchezo ule wa kwanza. Huu wa pili tumerekebisha makosa, so watatu tutakuwa bora zaidi ya huu.
Himid Mao hajamaliza mchezo, hali yake ikoje pengine kama daktari?
Bado amepelekwa hospitali, aliondoka na ambulance hapa. Amepata maumivu kwenye maeneo ya msuli nyuma, kwa hiyo ilikuwa anahitaji kupata huduma ya haraka kwa haraka zaidi. Kwa hiyo baada ya nafikiri mpaka kesho saa 4 saa 5 tutakuwa tumepata majibu, kwa sababu hivi tunavyozungumza yuko hospitali. Hajaenda hospitali kwamba hali yake ni mbaya, Ila ilikuwa ni lazima afikishwe hospitali ili aangaliwe kwa haraka zaidi, sio ikanukuliwa vibaya.
Uangalie. Una cha kuwapongeza Yanga, wamepata sare bila bila
Achana na wala tuwezi kuzungumza mechi ya watu wengine.
na mwezi,
Kikubwa ni mechi ambayo imechezwa hapa Unguja.
lakini
Wydad
Jambo la
wao
wamekuja.
kitaifa hili, jambo la kitaifa.
wanazungumza za kwenu, lakini
Wydad wamekuja, wao wazungumze mechi zetu, wala si hatuna tatizo na, lakini si hatuwezi kuzungumza mechi zao kwa sasa hivi. Focus yetu ni kwenye mechi zetu, focus yetu ni kuboresha kikosi chetu, focus yetu ni kuona timu yetu inafanya vizuri.
na uhakika lazima pia watawachia kwa sababu waliposti kabla hata mkutano na Wydad.
Pia ni sawa, watu wenye akili ndogo huwa mara nyingi ndio wanafanya hivyo. Mimi wala si wazi. Yeah, mimi sifikirii. Sasa hivi tuko kwenye, tuna focus na timu yetu. Tuna mechi za ligi kuu zinakuja, tuna mechi zingine za kuimarisha kikosi zaidi za CAF zinakuja, kwa hiyo we are into it. Yeah. Thank you very much.